Mheshimiwa, karibu sana katika studio zetu za Radio Maisha.
Asante, nashukuru na nimefurahi kufika hapa Radio Maisha. Kule Nakuru baridi ndio mingi, na tunaendelea vizuri.
Alright. Tuanze straight away mheshimiwa. Kwa hivi sasa maybe tu niambie tu status iko namna gani kuhusiana na story ambazo tumekuwa tukizisikiza kuhusiana na hili genge la Confirm na kadhalika. Maybe mambo yako namna gani? Kumetulia ama bado kuna wasiwasi ama bado kuna purukushani za hapa na pale kuhusiana na ile kundi la Confirm?
Haya mambo ya utovu wa usalama kutoka ambapo yaliangaziwa, tumepata serikali imechangamka na imetuma kikosi vile wametuarifu, na kwa hivyo tumekuwa tukipata habari kwamba kuna watu wamenaswa, kuna watu wametiwa ndani, na pia tuliona katika pia vyombo vya habari kwamba wengine wamefikishwa mahakamani na pia zile kesi zinapata kuendelea. Kwa hivyo kidogo tuseme kuna utulivu, manake hatujapata yale maafa kiwango kile kikubwa, lakini ukisikiza kule ground bado unasikia kuna utovu ile wanasema sijui kwa nini, nafikiria tumezoea shida mpaka inakuwa ikibiwa simu bila mambo makubwa hiyo ati ni petty crime, lakini bado zile cases bado ziko. Kwa hivyo tunataka kushukuru serikali imefanya jambo, lakini tungetaka kuwaomba wafanye hata zaidi ili ku contain hiyo situation once and for all.
Hivi kikundi kimekuwepo upande wa Nakuru City? Maanake ni juzi juzi tu tumeanza kusikia tu boom, Confirm, Confirm, Confirm. Ni kikundi ambacho kimekuwepo ama ni kikundi ambacho tu kimeanza hivi majuzi?
Hiki kikundi cha Confirm tumekuwa tukikisikia pale mtaani, manake walianza na ndio hilo jina likuje Confirm, ilikuwa kwamba unatumiwa message, ilikuwa ile wizi ya kupitia kwa simu, unatumiwa message alafu unaambiwa upress confirm. So hapo ndio lile jina lilitoka. Kwa hivyo kimekuweko, lakini sasa imeescalate, imeenda ikipanda katika scale ya utovu. Manake kitambo hakukuwa mambo kama haya ambayo unasikia ya vifo nini. Ilikuwa tu ni mtu ameporwa, sijui kwa M-Pesa, sijui simu imefanya nini, sijui message amepata, pesa zimeenda na mambo kama yale. Lakini kikundi hiki kimekuweko, hili jina tumekuwa tukilisikia pale mtaani kwa takriban miaka 4-5 hivi.
Gachunga, kikundi kimekuweko pale vile, nyinyi viongozi vile vile pia idara ya usalama, ni kulenga mlilenga, ni kukiacha tu mlikiacha, ni I don't understand kwa nini maybe hakijakabiliwa kuanzia kikianza.
Watu wamekuwa wakiripoti hizi kesi pale katika police station. Ukienda pale kwa police station utapata records, watu wameripoti uliibiwa simu, uliporwa kwa M-Pesa na mambo kama yale. Na unajua sasa once watu wamesharipoti, sasa inakuwa ni shughuli ya polisi na vitengo vingine, manake sasa sisi kama wananchi hatuwezi chukua sheria mikononi. Kwa hivyo watu wamekuwa wakitoa sauti, viongozi wa kisiasa, viongozi wa jamii na dini, wote wamekuwa wakisema hiki kikundi kijaribu kudhibitiwa, manake kimeleta maafa katika jamii.
So kama mlivyokuwa mkiripoti pale na kadhalika, na bado kikundi kiliendelea, so unataka kutuambia kwamba kuna vile maybe idara za usalama zilizembea kazi yao katika kaunti ya Nakuru?
Pia wao wako na their share of kuzembea katika kazini, manake ambapo swala limeripotiwa mwaka mmoja, miwili, mitatu, basi hapo kidogo tukisema wamezembea hatutakuwa tunawaonea sana. Kwa hivyo kidogo wamezembea kidogo.
Okay. Kuna madai inasema kwamba pia kuna ufadhili kutoka kwa nyinyi wanasiasa kwenda katika hiki kikundi maybe cha Confirm. Maybe wewe kama mwanasiasa maybe kuna chochote maybe unakijua, ama pia wewe maybe kuna vile maybe unajua chochote kuhusiana na Confirm?
Well, ndio kumekuwa na tetesi kwamba wanasiasa wamefadhili, wanawatetea pale wakishikwa pale, wakishikwa wakipelekwa pale polisi, wanasiasa wengine inasemekana, lakini hizi zote ni tetesi, the allegations. So tungetaka kwa hakika tujue kwamba kama hawa wanasiasa ambao wametajwa, manake tena huu ni msimu wa siasa, watu wengine majina yanaweza tajwa pengine ikuwe ni propaganda. So tungetaka ili ukweli ujulikane, polisi na vitengo vingine vifanye uchunguzi wa kina kubaini kweli kama Hawa wanasiasa ambao wametajwa kwa kweli wamehusika katika kufadhili na pia kueneza tabia za hiki kikundi.
Baada ya mambo kuwa yamezidi sana kuhusiana na hiki kikundi cha Confirm, na vile vile pia unasema kwamba idara pia ya polisi pia hatuwezi nyuma, kuna vile maybe walizembea. Kuna mabadiliko yamefanyika katika kaunti ya Nakuru, maanake alikuwa anasimamia idara ya usalama upande wa Nakuru pale vile, bila shaka ametolewa na kuletwa mwanzo kutoka upande wa Kasarani na kuletwa Nakuru. Anything maybe umeona mabadiliko yoyote? Are you feeling the change?
Yes, manake hatujapata hizi visanga kutoka tangia hapo CS wa Interior alikuja pale na kikosi kizima cha usalama. Hatujapata zile cases za watu kudungwa visu na vifo na mambo kama hayo. Kwa hivyo lakini tungeomba isiwe tu ni ile tunaita temporary measures, kwamba ni mambo amefanya tu kwa kifupi, tena baada ya hizi tetesi kuisha tena turudi kwa ile normal. Kwa hivyo tungetaka ikuwe sustained na watafute long term solutions, kwa sababu ndio hiki kikundi kiweze kunawiri. Kuna mambo ambayo tunaita underlying issues, kuna unemployment, kuna mambo mengine kama yale. Kwa hivyo tungetaka wakitafuta suluhu ya wakati mfupi, pia watafute ile long term, ili tuweze kutatua hii shida once and for all, ili tusijipate tena hapa baada ya kipindi kingine bado ndio sisi wale tunateta tena tumejipata pale pale.
Okay, mheshimiwa, kwa hivi sasa kuna utafiti ambao ulifanywa pale vile na utafiti huu ulifanywa kwa ushirikiano na vikundi mbalimbali vile vile pia NCIC pia, na kuona je, wakati wa uchaguzi kutakuwa namna gani, na kuna baadhi ya maeneo ambayo pia yanaangaziwa kwa ukaribu sana kwamba maybe huenda wakati wa uchaguzi kukakuwa na purukushani za hapa na pale. Nakuru tukiangalia ni cosmopolitan. Do you have any fears maybe during this election time?
Well, Nakuru ndio tungetaka, kuna hizo tetesi, lakini cha msingi na cha muhimu ni kwamba ili tusipate ghasia ambazo zinaandamana na uchaguzi, tungetaka kutoa wito kwa IEBC wafanye ile tunaita wa manage uchaguzi na ile tunaita magisterial neutrality, yani wawe na usawa, wasawazishe ndio watu wote waweze kuridhika kwamba kama huyu alipata ushindi, alipata ushindi kwa njia ambayo inafaa. Kama mwingine hakufanikiwa, basi alishindwa kwa njia ya haki na njia ya ambayo mtu anaweza ridhika kwamba uchaguzi umefanyika vizuri, kwa sababu pia tetesi ambazo zinaambatana na uchaguzi haukufanyika kwa njia ya usawa na uhuru, hiyo ndio tena zinaleta joto. Kwa hivyo hilo ni jambo la maana sana. Kwa hivyo na pia hii mambo ya kukosa ajira kwa vijana ndio unaona wanatumiwa, wanapewa pesa kidogo pale. Kama sasa gharama ya maisha vile imepanda juu, mfumuko wa bei ya bidhaa. Tungetaka pia serikali iangalie kwa upana haya mambo yote, kwa sababu yote kwa njia moja ama nyingine yanachangia kuleta ghasia na vurugu ambazo zinaandamana na uchaguzi.
Mheshimiwa Mwai Gachunga, je, kwani uko na wasiwasi na IEBC?
Naam. Tumesikia tetesi kwamba wanasiasa wale kule juu wanateta, wanatoa tetesi, wanasema kuna mambo ambayo hatujajulishwa vile yanafanyika. Kama juzi tumepata the first batch ya ballot papers imechapishwa na already zishaletwa. Sasa unapata viongozi wa vyama wanauliza, mambo hatukujulishwa. So tungetaka IEBC, hatusemi tuna tashwishwi, lakini kuzingatia katiba yetu Article 10, openness, kuwe na uwazi, kuwe public participation, watu wahusishwe, ili wanake mahali kunaonekana kama kuna fiche, kuna jambo fiche, hapo ndio watu wanaanza kuwa na wasiwasi. Kwa hivyo kama IEBC wangeweza kuweka mambo yote kwa uwazi na kuhusisha watu, basi hakutakuwa na shida. Uchaguzi utafanyika vizuri, wenye watashinda wataridhika, wenye watashindwa watangoja siku nyingine na Kenya itaenda mbele
Dakika 32 tayari zimekatika tangu ifike mida ya saa 2. Tuko na Mheshimiwa Mwai Gachunga, huyu ni politic analyst na vilevile pia anawania kiti cha useneta katika kaunti ya Nakuru. Ni hivi tu majuzi, mheshimiwa, we can say Nakuru and hatuwezi kusema kwamba ilipatiwa, ilijibidisha na kuweza kufikia ile status ya kuwa it is a city now.
kabisa.
Maybe Nakuru kuwa katika city, wewe kama mkazi na vile vile pia wewe kama mheshimiwa katika jiji, katika city hii ya Nakuru, una feel maybe the status ya Nakuru kuwa city na ni mambo gani ambayo yamebadilika kufikia hivi sasa? Na vile vile pia tuambie, je, pale kukiwa kukipatiwa promoted maybe from a town to a city, maybe what are some of the advantages Nakuru is expected to get?
Ya kwanza ningetaka kuwashukuru sana wakaaji wa Nakuru. Kama ulivyosema ni kwamba city status is attained. Ni kufika, mnafika kiwango cha city status. Manake watu wengine wanasimama wanatuambia mimi ndio nilifanya mpewe city status.
Kina nani hao, mheshimiwa?
Wanasiasa tu kule mashinani. So city status kwa kusema kwa kimombo it's not obtained. Sio kupewa, watu wanapewa. Ni kufika, mnafika kiwango kile cha city status. Kwa hivyo ningetaka kuwashukuru kwanza wakaaji wa Nakuru, wafanya biashara, wakulima na washikadau wote ambao wamehusika ili kufanya jiji la Nakuru likaweze kupaa na kufika city status. Ya pili ni kwamba bado kuna mambo mengi ambayo yanatakikana kufanywa. For example, kuna sewerage system, manake city status lazima iandamane na usafi, mazingira bora ya kuishi na kufanya kazi. Kwa hivyo manake kuna ile city ya kitambo mahali municipality ilikuwa, lakini sasa town imepanuka, maeneo ya Gata, maeneo ya pipeline na maeneo ya kule White House, yote lazima sasa tuweke, tuzingatie ili yapate kama ni sewerage system, yapate reliable water supply, maji ya kutosha. Nakuru ni mji ambao bado unapata watu wananunua maji kwa vibuyu, unapata kuna a lot of water bowsers, hizi magari za kubebea maji. Kwa hivyo kuna mambo tungetaka watu kwa city, tungetaka watu ukifungua tu tap kwa nyumba maji yanatiririka kutoka kwa nyumba. Kwa hivyo bado kuna kazi, lakini tuseme hii ni safari.
Maybe kuna kazi ambayo inafaa kufanywa katika Nakuru. Okay.
Tumeshaanza, tumeshang'oa nanga, lakini lazima tujibidiishe na tuweke bidii ili tuweze kufikia haya mambo mengine.
Maybe kwa faida ya msikilizaji ambaye anasikiliza kwa hivi sasa, na vile vile pia itakuwa pia ni elimu kidogo ambayo maybe kutufundisha mawili matatu. Wakati Nakuru vile ni city, je, ni kumaanisha mgao wake unaoona Nakuru County inapokea kutoka Treasury utaongezeka kidogo, ama ni masuala gani ambayo yatakuwa yanafanyika?
Kwanza kabisa kuna kama zile tunaita Kenya Urban Support Program, kuna fedha zaidi ambazo zinapata kufikia maeneo hayo. Kama pia pale katika kaunti ya Nakuru, pia town ya Gilgil imepandishwa bei, sasa imefika from town council imeenda municipality. Kwa hivyo kuna pesa zaidi ambazo zinakuja. Pia kuna mambo ambayo yanafanyika kama ni reclassification ya vile mnaweza kama ni mkifanya mahoteli pale, kuna zile per diems zinapata kwenda juu, mishahara pia allowances zinapata kwenda juu. Kwa hivyo kunayo mambo ambayo yanaandamana na town kupandishwa bei kuwa city. Kwa hivyo tunaona ni vyema, manake kama ni hoteli, watu wakija wakifanya conference pale, zile hoteli zitapata share mzuri kuliko pale awali. So kuna mambo mengi ambayo yanaandamana na jiji kuwa city.
Nakuru, wewe ni mkazi wa Nakuru.
Yeah. Kabisa.
Are you happy maybe na ile kazi ambayo imefanywa maybe na county ya Nakuru chini ya usimamizi wa gavana Lee Kinyanjui?
Naam, ningesema mimi kama Mkenya mzalendo, yale mambo ambayo nimeona yamefanywa vizuri, ni jukumu langu kusema nimeona mambo yakifanyika, lakini pia ni jukumu letu kama kuna mambo ambayo hatujaona yamefanyika vizuri, sisi kama sisi ambao tunajiita active citizens, wale tukiona mambo hayaendi sawa lazima tuseme. Kwa hivyo ili tuwe very fair lazima tuseme kuna kazi imetendeka, kuna kazi imetendeka, manake tunaona majengo, tunaona mabarabara, tunaona mambo mengine, tunaona hospitali zimejengwa kwa hivyo lazima tukue very fair, kazi tumeona ile imetendeka.
Is he still your preferred governor candidate?
Kwa sasa mimi ni mgombea huru.
Maanake tunakwenda katika uchaguzi.
Yeah, mimi ni mgombea huru manake kwa mujibu wa sheria hiyo pengine sitaweza kujibu. Nimefungwa mikono, sifai kusema ninaegemea upande huu ama upande ule mwingine, kwa sababu mimi pia ni candidate hata kama sio wa kiti cha ugavana, lakini vile nimesimama nikiwa mgombea huru, hata in fact sheria hainiruhusu hata nionekane kama ninaegemea Wacha kusema, kuonekana kama ninaegemea.
Okay. Lakini kiroho kuna vile unajua
Kuna kiroho lazima kuna pengine nitaangalia vile na wale wamejitokeza pia na ile yale mambo ambao wanaahidi watafanya, basi nitaangalia, lakini kusema kwa uwazi, pengine hiyo sheria, unajua sheria, the law is not a suggestion.
hiyo huwezi kusema.
Yeah, the law is to be followed. Kwa hivyo sheria inanikataza mimi kusema nimeegemea upande upi.
Sheria ni msumeno kwamba unagombea kiti cha useneta na ukiwa mgombea huru.
Sheria ni msumeno. Naam.
Ni nomination ulikosa au kutaka kuwa katika chama au kuwa katika muungano ama what happened, mheshimiwa?
Mimi kwa msimamo wangu nilitazama na nikaona sitaweza kuegemea upande wowote kwa sababu ya sababu zangu za kibinafsi. Na pia nikaenda a step further mpaka nikaenda mahakamani nikaomba koti pale kwa ballot paper zote waweze kunipa option ya none of the above, ya kwamba ninaweza kosa kuchagua yeyote yule, lakini bado nishiriki katika uchaguzi. Kwa mfano kama ni kiti cha urais tunao wagombea wanne. Kwa hivyo baada ya kuorodhesha wale wanne, nikaomba mahakama iniongezee option ya 5, ya kwamba mimi kwa mtazamo wangu na kwa maoni yangu nikiona wale wote hakuna mtu ambaye anaweza kuendesha Kenya vile mimi ningetaka, basi nipewe nafasi ya kutick none of the above.
None of the above.
Kwa hivyo mimi kusimama nikiwa independent ni deliberate move, sio ni kwamba niliogopa nominations. Mimi niliangalia kidogo nikaona pengine hawa watu ni wale wale. Hawa watu ni wale wale.
Hivi kwa kusema hivyo Mheshimiwa Mwai, ni na vile vile pia ukija kuangalia pia kila mtu anazungumza ile ya kuzungumza kwamba atafanyia Wakenya hususan katika wagombea urais hawa wanne.
Naam.
Manifesto zimesomwa, tumeziona left, right and center. Do you think kwamba there's anybody according to you kama Mkenya na vile vile pia mheshimiwa, do you think kuna mtu ambaye yuko na the right way, the right process of fixing the problem of this country?
Kwanza hapo ambapo umesema mambo ya manifesto na mambo ambayo wanaahidi, kuna mnenaji mmoja alisema kwa kimombo akasema, politicians campaign in poetry, ati kwamba wanasiasa wanafanya campaign kwa mashairi.
Na mashairi tu.
Si unasikia mtiririko wa maneno, nitafanya hili, nitafanya lile, nitafanya. So sisi kama Wakenya tuna jukumu la kuinterrogate ama kuevaluate, kuangalia kwa undani. Je, haya ni maneno tu matupu ama hawa watu wana uwezo wa kufanya haya mambo? Na jambo ambalo linaweza kutusaidia kujua kwa uhakika kama wana uwezo ama nia. Manake kuna uwezo, kuna nia, kuna competence, will and passion. Kuna uwezo, nia, na alafu kuna ile mwasho ule wa kukusukuma. So lazima tu interrogate hapo awali ambapo hawa watu walipewa nafasi. Manake hakuna mtu ambaye tunamchagua ambaye ni mgeni Kenya hii. Je, wameweza kufanya nini ambapo walipata nafasi za uongozi? Waliweza kutimiza mambo ambao waliahidi wa Kenya? Kama basi ilikuwa tu ni shairi wakati yule, pia haitakuwa tofauti hata wakati huu.
Okay.
Kwa hivyo ni jukumu letu sisi kama Wakenya tuangalie kwa undani, tusibebwa na huu mtiririko wa maneno, huu ushairi.
Okay.
Wacha tuwe wa kuingia ndani na kuperuza kutoka ndani.
Nataka wawili tuwaweke kando kidogo, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa William Ruto, manake tunaweza kusema kwamba wamekuwa katika siasa, tumesikia sana wakituambia ahadi mbalimbali. Tuangalie wawili hawa, maybe Mheshimiwa Waihiga na vile vile pia Mheshimiwa Wajackoyah. Are you seeing anything new maybe kutoka kwao na kulingana na kuongea kwao na kulingana vile na manifesto zao? Unaona chochote maba? Are you seeing any ideas maybe we can use ama we can borrow to fix the country?
Wow. Kila mtu pengine ana jambo geni ambalo analeta kwa meza, lakini tukienda pengine kwa Wajackoyah, mambo ambayo ameweza kuahidi wa Kenya, kwa maoni yangu mimi mwenyewe kidogo, kwa sababu ukiangalia mambo ambayo anayanena alafu ujaribu kuthibitisha kutoka other sources, maybe international sources, kama vile anasema marijuana inakubaliwa kule nchi za ughaibuni, ng'ambo kule, ukiangalia kidogo unapata si ukweli. So kidogo lazima tuwe, let us become serious for a minute. Wacha tuangalie mambo kwa to be serious, tuangalie mambo kabisa kwa uhalisi.
Do you think is a serious man?
Kwa uhalisi sioni kuna vile kuna huo sensationalism, huo inaitwa nini kwa Kiswahili?
Mahanja mahanja.
Mahanja waona sasa. Sasa naona kidogo ukifika mambo ya siasa, hii siasa ni maisha. Manake hao viongozi ambao tunachagua katika ofisi za kisiasa ndio ambao wanaelekeza mwelekeo wa nchi. Kwa hivyo tusilete mchezo tena kiwango kingine ambacho kidogo tunaweza jipata katika hali mbaya. Kwa hivyo mimi hiyo barabara yake kidogo, lakini hayo ni maoni yangu. Kuna wale wanamsupport na wana pia sababu zao ambazo wameona pengine anaweza kuleta mabadiliko. Pia ukienda kwa Bwana Mwaure Waihiga, sijapata nafasi ya kusoma manifesto yake. Na pengine sio mimi peke yangu, kwa sababu hata leo nimeona katika hizo polls yeye hakuwa polled, so hata hao opinion polls hawakutuma maswali kuhusu Mwaura, so sijui kuna bias ama kuna nini, lakini sijapata kusoma manifesto yake, kwa hivyo sitaweza pengine kusema yale mambo ambayo ameweza kuahidi.
Talking of the polls, do you trust in polls?
Well, me, I'm a person of numbers. Naamini numbers if done properly. This is science, eh? The science of numbers. Inafanyika, ikifanyika vizuri ni kama vile kuna science ambayo imetuletea vaccine ya COVID, it's still scientific. So ikifanywa vizuri inaweza kutupa mwelekeo, itaweza kutupa picha ya mahali tunaenda, lakini hata kama haitakuwa 100 kwa 100, lakini inatupa picha, inatuelekeza.
Okay, kabla tuende katika azma yako ya useneta upande wa Nakuru kwa haraka haraka, maybe umesema unaamini katika polls.
Yes.
Je, hivi ndo kutakavyokuwa kulingana na utafiti wa TIFA ambao umetoka na huko katika ile gazeti la The Standard?
Yes.
Do you think hivi ndo kutakavyokuwa ikifika tarehe 8 ya mwezi wa 9?
Aha. Vile nimesema kwamba ninaamini polls, sio kusema sijaangalia hii mimi, sijapata nafasi ya kuangalia hii ya leo kwa undani vile wamefanya, kwa sababu kuna ile wanaita margin of error.
Hivi ndo itakavyokuwa. Okay.
Tumeangalia hivi, tulichukua watu fulani, mliangalia kama mli spread across the country mahali watu wa, kuna mambo, kuna variables, kuna factors mingi. Lakini kwa pale awali tumepata kuona, unajua kuna historia ya Kenya, tumeona kuna wakati mwingine zinapeana directions, eh? Zinapeana directions mwelekeo, hata kama pengine haitakuwa exactly vile imetoka, lakini kidogo inaweza kuwa something karibu na hiyo,
Wanasema kwamba Wajackoyah would get 880,000 votes in poll.
assuming all the people came out to vote.
Ushaona?
Last time 77% only ndio ilitokea. Kwa hivyo sasa hawa wanafanya kukadiria watu wote wakitokelezea, na hiyo haijafanyika katika Kenya hii.
So ni kumaanisha kama wamemweka hapo Wajackoyah. Do you think kwamba maybe Wajackoyah anaweza kuforce tuende katika rerun katika uchaguzi wa 2022?
Definitely, manake akipata ye, ukikumbuka, ikumbuke kwamba uchaguzi wa 2013 ile ambapo Jubilee ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliingia katika serikali, ile kitu ilikataza turudi rerun was only 8,000 votes. Hiyo ndio ilikuwa the 50 plus 1. Kwa hivyo sasa tukiongea mambo ya 800,000 votes, hapo kuna uhakika tutafanya rerun, tutakuwa na uchaguzi mara mbili.
Mheshimiwa Mwai kutoka upande wa Nakuru pale vile vile pia yeye pia anania kiti cha useneta katika kaunti ya Nakuru. Why Senate? Kwa nini sio kiti chengine, mheshimiwa?
Nashukuru sana kwa hilo swali. Hii bunge ya 12 ambayo muhula wake unaelekea kuisha, manake utaisha tukifanya uchaguzi. Mimi nimepata kuwasilisha miswada miwili mbele ya bunge. Hii katiba ambayo tulipitisha mwaka wa 2010 ina article 119, na hii ni fursa njema tunaweza wafunza hata wasikilizaji wetu. Article 119 inamkubalia mwananchi yeyote kuwasilisha mbele ya bunge mswada ama tetesi ama anything ambayo bunge ina mamlaka ya kuangazia swala hilo. Kwa hivyo mimi nimeweza kuwasilisha miswada miwili katika bunge kama mwananchi bila ya kuchaguliwa.
Kama mwananchi.
Jina langu sio tajika, lakini nimewasilisha miswada miwili
Wa kwanza?
na nikapata pia kualikwa mbele ya kamati la bunge mnamo tarehe 24 Novemba 2021. Mswada wa kwanza ambao nilileta, kuna hili bango ambalo wanaweka pale wakifanya mradi wowote wa serikali, wanaandika siku hizi wanaanza hata na picha ya governor ama MP, wanaandika construction, alafu wanaandika project, wanaandika engineer hapo, alafu pale chini wanamalizia na ujumbe, wanasema pengine mpande miti ama jumbe ingine yoyote.
Construction sijui by what, sijui architect by what, project owner nini.
So mimi nikasema katika yes.
A project of Nakuru County nini?
Manake hii devolution ilikuja na walisema pia tulidevolve na tukadevolve corruption. Hivyo kama ufisadi ulikuwa unafanyika Nairobi, wakati kulikuja devolution pia ufisadi uligatuliwa pia ukaja kule mashinani. Kwa hivyo nikasema katika hii miradi ambayo inatekelezwa na serikali zote, kama ni serikali kuu ama ni serikali za county, katika hilo bango sheria inasema waorodheshe mambo tano. Kwa hivyo mimi nikaandika proposal waongeze pia gharama, the cost of the project, ikuwe ni lazima kwa mwanakandarasi kuwa pia anaorodhesha hiyo, akiweka lile bango, akiweka engineer, akiweka picha ya gavana pale ama ya mbunge, akiweka ni nani ana supervise, pia ile fedha ambayo amepata kulipwa kufadhili huo mradi
Kama anajenga hospitali bilioni 1 atuandikie pale this project will cost.
aiandike pale.
Ulifaulu.
Sasa nikapata nafasi, nikaalikwa mbele ya bunge, kamati ambayo tunaita Transport, Public Works and Housing, inaongozwa na mbunge wa kule Pokot South anaitwa David Pkosing. Nikaja hapa katika majengo ya bunge na pia wakaalika Permanent Secretary Public Works na Director General wa NCA, National Construction Authority, wale wanawekanga nyumba X usipofuata kanuni. So tukawa na mkutano, nikawaeleza ningetaka muorodheshe zile hela pale, maanake ni zetu. So tukapata mkutano wa saa 1.5 hivi, nikawaeleza ni kwa nini ningetaka fedha ziorodheshwe pale. So kisha baadaye wakaniambia, sasa wewe utaenda nyumbani, manake wewe si mbunge. Sasa kazi yetu tutaandika ripoti na kisha baadaye we shall vote on that report, tutaipigia kura. So wakaipigia kura, wabunge wakasema hatuwezi kamwe kuandika fedha pale katika board. Kisa na maana, hauhitaji kuwa a rocket scientist kuelewa, manake hawataki tujue fedha ni zetu, hawataki tujue vile zimepata kutumia.
Zimetumika.
Na kuna miradi ambayo pale katika counties, miradi ambayo pengine tuseme ni mradi wa kujenga darasa ama ECD center ama anything. Si lazima ikuwe ni hii miradi kubwa ambao wananchi, kama huu mradi wa tuseme wa expressway, wananchi hawezi kadiria pesa zimetumika vipi. Lakini kuna miradi mingine midogo pale kama pengine darasa ama ofisi ya chief, au ni mambo ambayo raia wanaweza jua kwa, ama bodaboda shed. Kuna ile shed wanajenga ya bodaboda. Hiyo ni raia wanaweza kuweza kukadiria hii mradi kama iliandikiwa shilingi milioni 1, je, hiyo pesa ilitumika ama watu wanatupanga? Kwa hivyo nikasema kama mimi Mwai Gachunga nimeweza kuleta miswada miwili nikiwa raia, nimekuzidi wabunge wengine ambao wamechaguliwa kwa wingi wa kura.
Kwa hivyo wewe umechangamka zaidi kushinda hata wabunge ambao.
Mimi nimeleta nikasema jameni, kama nimeweza kuleta miswada miwili, kuna wabunge ambao wanachukua kipindi kizima cha miaka 5 hata salamu kwa bunge hawaleti kutoka kule mashinani. Mimi nimeleta miswada miwili nikiwa raia. Jameni, si ni heri niombe kazi? Baada, unajua ile article 119 ni kama dirisha ya kufika katika bunge. Sasa mbunge mwenye amechaguliwa anapitia mlango, raia anaweza pitia pale kwa dirisha. So kama mimi nimefanya zaidi ya wabunge ambao wako mle ndani kwa wingi wa kura, si heri niombe idhini ya raia wanitume haya mambo, badala ya kuyafanyia nje niyafanyie mle ndani?
Tunarejea tena na Mheshimiwa Mwai ambaye kwa hivi sasa anakitaka hiki kiti cha useneta katika kaunti ya Nakuru. Umesema kwamba umewasilisha misaada miwili katika bunge pale vile, ukisema kwamba yale mabango ambayo yanawekwa kuonyesha kwamba tunajenga kitu fulani ama mradi fulani wa kaunti wa serikali, kwamba zile hela ziwekwe pale vile.
Ndio.
Je, unafikiria kwamba inatosha kwa watu wa Nakuru kwa kuchagua kuwa seneta?
Ninaamini nina uwezo, manake kazi ya seneta ni kutunga sheria, kuwakilisha na kupeana ile tunaita oversight. Kwa hivyo kwa mfano katika hili bango ukiweka cost of the project, hiyo kwa njia moja ama nyingine inasaidia kufanya oversight. Manake kama mradi umefanyika na county government ama shirika lingine lolote za kiserikali, raia wanaweza kujua vile fedha zao zimepata kutumika. And by and large, kwa njia moja ama nyingine, hiyo inaleta uwazi na accountability. Na haya sio ni mambo ambayo yameorodheshwa katika article 10 ya katiba yetu. Kwa hivyo pia kuna jambo lingine lilifanyika kule kwetu Nakuru. Kuna bwawa ambalo lilikuwa linajengwa, bwawa kubwa la takriban 28 billion.
Kwa hivyo nchi ya Kenya ikaenda nchi ya Italy, tukakopa 28 billion kutoka bank moja inaitwa Intesa Sao Paulo. Na tunalipa huo mkopo. Unajua kila mkopo uko na masharti. Tunalipa mara mbili kwa mwaka, kila mwaka tarehe 5, tarehe bwawa linaitwa Itare Dam.
Bwawa gani nalizungumzia hivi maybe?
Itare Dam liko pale ukitoka Molo, eneo bunge la Molo uende eneo bunge la Kuresoi North.
Itare Dam ndio.
Hilo bwawa tukakopa pesa kutoka bank moja ya Italy inaitwa Intesa Sao Paulo. 28 billion, interest rate 4.6 riba, na tunalipa mwaka mara mbili, tarehe 10 mwezi wa 5 na tarehe 10 mwezi wa 9. Kila mwaka mara mbili tutalipa installment ya mwisho tarehe 10 mwezi wa 9 2034. Na ujumbe huu unaweza upata katika tovuti ya National Treasury. So lile bwawa haliko,
Halijajengwa?
alianza kidogo, kisha baadaye matrakta yakaokotwa sijui na auctioneers na nini, na as they say the rest is history. Hakuna bwawa. Kwa hivyo mimi nikaanza initiative ambayo ninaita idhini. Nikasema in future ama tukienda mbele, mtu akitaka kukopa pesa kwa jina la Wakenya, kabla ya kukopa anatafuta idhini ya raia. Manake tutaendelea kulipa huu mkopo baada ya hii serikali kutoka. Serikali ijayo wakifaulu kwenda miaka 10, wamalize kipindi chao cha miaka 10, tukiendelea kulipa mkopo ambao project yenyewe haiko. Kwa hivyo nikasema jameni, kama haya mambo yote ninaweza kuyafanya, nimekuja kwa bunge, nimeleta hiyo initiative na bado ninaendelea kuokota signatures. Hata wa leo nimefikisha takriban 100,000, 100,000 signatures.
Okay. Ndio.
Kwa hivyo nikasema haya masuala ya umma, ya jamii, ambayo pia niko na swala lingine ambapo watu wetu walifukuzwa kwa railway kule Elburgon. Nikafanya petition kwenda kwa National Land Commission, hawa watu wapate kupewa shamba, na hiyo process inaendelea. So nikasema haya mambo yote jameni ninaweza kuyafanya zaidi nikiwa mwananchi, lakini zaidi ningeweza kuyafanya nikipewa platform mahali. Unajua platform ni mahali pameinuka. Nikipewa platform ya Senate, na manake yule senator alikuwa yule ambaye yuko sasa. Sasa hatuna tunamuita nini, defending champion, eh? Mtetezi mwenye anatetea hicho kiti, kwa sababu ameamua kwenda kutafuta ugavana. Nikasema hii ambayo imeachwa wazi, wacha mimi ning'ang'anie hiyo.
Okay, tukiwa tunamaliza unamrate namna gani?
Yes.
Do you think kwamba amepiga kazi, amesaidia Nakuru, alizembea, ama yule ambaye ameamua kwenda katika gavana, do you think kwamba anafaa kwenda katika kiti cha gavana?
Wewe mwenyewe kwa maneno yake mwenyewe alisema kwamba hichi kiti cha useneta kina nguvu ya kina resources, so mahali anaweza tekeleza kazi zaidi ambayo itaonekana ni katika ugavana. Lakini tuseme pale katika useneta alipeleka mswada mmoja, this is public knowledge, alipeleka mswada mmoja. Na kwa hivyo the jury is out there, wananchi wataamua kama huo mswada mmoja ulitosha. Kama angefanya zaidi, sasa hiyo itakuwa shughuli ya wananchi.
Okay.
Yes.
Muda umetupatia kisogo mheshimiwa, labda unaimalizia namna gani? Unaambia nini wakazi wa Nakuru County?
Nataka niwashukuru sana kwa kutusikiza. Mimi Mwai Gachunga, majina yangu ni Boniface Mwai Gachunga, na mimi ndio niko pale juu kwa ballot paper ya senators. Mimi ndio tuko wagombezi 10. Mimi ndio niko number 1 pale kwa list. Ningetaka ifikapo Agosti 9 niwaulize muweze kunituma kwa hiyo kazi ya senator. Nimedhihirisha bila shaka kwamba hiyo kazi ninaiweza, nimekuwa nikiifanya, nimefanya hata kuzidi wabunge wengine ambao wamechaguliwa. Kwa hivyo nataka niwaulize kwa heshima mnitume katika hilo bunge la Senate na mimi nitaweza kuwakilisha. Na symbol yangu ni switch. Unaona hiki kifaa cha kuwakisha stima on na off.
Kitufe kile cha kuwasha taa na kuzima taa.
Hicho kitufe. Kuwasha taa. So nimesema manake kule katika biashara za county kuna giza jingi. So ndio tumesema acha tuweke mwangaza, ndio nimeleta switch. Kwa hivyo utazame pale number 1. Ikifika kuhesabiwa kura vile tu niko pale juu, pia kwa kura nikuwe number 1. Nashukuru sana.
Tuko mbele pamoja mheshimiwa, na all the best katika safari yako kuwania kiti cha useneta katika kaunti ya Nakuru, na ukifika kule wapelekee salamu zetu kutoka Radio Maisha. Tuko mbele pamoja.
Thank you so much.